Wenzangu na vijana, mnafahamu, nadhani mnakwenda mjini mnaona, kabla sijawa hata mbunge niliwaajiri vijana zaidi ya 1400 ambao wana pikipiki zangu. Kwa hiyo nakwenda bungeni, nitahakikisha kila kata vijana zaidi ya 200 wanapata pikipiki. Na wahakikishieni, na haya maneno ya tarehe 1 muyaandike, nitakwenda kuyatekeleza kwa vitendo. Baada ya kuapishwa, nikitoka kuapishwa mtaona kwa vitendo. Nitaanza na kina mama wa CCM. Nendeni mkapige kura tarehe 29 kwa kina mama, mkijua muandae vikundi viwe hai. Baada ya kutoka kuapishwa, naleta mabilioni ya fedha ya kwangu mwenyewe. Nitakuleteeni pesa za kwangu, sio za serikali, za kwangu mwenyewe. Nitawakopesheni mikopo, mtaendeleza biashara. Halafu tunakubaliana kila mwaka mnawapa kikundi kingine, wanaendesha mwaka mwingine mnawapa kikundi kingine. Tutakwenda awamu kwa awamu. Kuna zahanati mbili zimetengewa fedha lakini hazijakamilika. Nasema Edison, nikitoka kuapishwa zitamalizika kwa siku 100 tu. Mimi sio mbunge na kwenda kutafuta fedha. Mimi sio mbunge wa kwenda kubabaisha. Mimi najua nagonga hodi wapi, nazungumza na nani na nani anikubalie. Ndugu zangu, msidanganywe. Na kuombeni msidanganywe. Hapa kuna porojo nyingi siwezi kuzisema, lakini nakuthibitishieni mtakuja kuona kwa vitendo vyangu. Sote hapa tunategemea kilimo. Nimepanga endapo nitatoka kuapishwa, nitakuleteeni mbolea ambazo unachukua mfuko leo, unachukua mfuko wako leo, unaweka kwenye mahindi, mwakani unanilipa.